Karibuni ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha maajabu ya miti na uchawi. Kuwa sambamba nami mchambuaji wako Mwalimu Bodi ili uweze kupata mengi kuhusu uchawi, majini, uwanga, tiba asili. Fuatilia kipindi hichi kwa makini. Ndugu zangu wote mlio hapa, kwanza tunaanza na dua. Mwenyezi Mungu nakuomba ibariki nchi yetu ya Tanzania, amani idumu katika nchi ya Tanzania. Mwenyezi Mungu abariki viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano, wape nguvu, wape afya, salama na amani. Mwenyezi Mungu tunakuomba wabariki Watanzania wote, wake kwa waume, vijana kwa wazee na watoto pia. Mwenyezi Mungu nakuomba vibariki vyombo vyetu vya usalama, vipe pawa, vipe nguvu. Amani iendelee kudumu katika nchi ya Tanzania, amani idumu Afrika kwa jumla. Amin, amin. Ndugu zangu wadau watazamaji, leo nimefikiwa na ugeni ambao umejaa hapa lakini bado wao kila siku maswali yao wanataka kujua chuma ulete, chuma ulete mwalimu, chuma ulete, chuma. Kila ninavyoonyesha bado tu mnazidi kuja kuniletea mimi mitihani, kuniletea mimi mitihani. Kwa nini tusizungumzie tiba? Sasa chuma ulete mnazotaka leo, si mnataka kuona? Sasa naomba muwe makini. Hii hapa ni ringi. Leo nitaonyesha kwa njia ya ringi, sionyeshi tena kwa njia ya nini, ya pete ama irizi. Au mnataka pete na ile na irizi?
Hiyo hiyo.
Hii mnaiamini hichi? Haya, hichi kikamba kina silver. Hizi hapa ni silver zimewekwa humu. Hivi vinauzwa hivi. Tunanunua. Wataalamu tukishanunua tunatengeneza kwa utaalamu wetu. Hii hapa ni hela ya kizamani. Hii silver hapa ina kitu, ina jiwe pale. Jiwe gani? Blue bahari. Sawa? Lakini hii silver, hii silver, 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 silver na hii hela. Lakini hapa kuna vitu tumeweka, kuna viumbe mimi nimeweka, nimetengeneza, nimeweka. Sio viumbe walioumbwa na Mungu, tuelewane. Tumetengeneza vijini vya kutengeneza, tumeviweka hapa. Sawa? Hapa kwenye hela vile mnaona zamani. Hela na picha ndege kubwa. Kwa hiyo hii ndege ambalo unaona ni picha ndio kiumbe mwenyewe ambaye yuko humu ndani anatumikia kwenda kuruka na kwenda kuchukua pesa na kuleta. Lakini anatumikishwa kwa nguvu za nini? Za giza. Anatumikishwa kwa nguvu za giza. Yaani kama ni jini mfano wake. Sawa? Lakini sio jini wa kuumbwa na Mungu, nisiwadanganye. Kwa hiyo hii kamba hii nayo pia ina uwezo kuleta pesa zaidi ya pete, zaidi ya hata hiyo maleta mnaona, nayo ina uwezo mkubwa. Sasa nataka nionyeshe kwa kutumia hii tu leo, sawa? Nilisema mpaka hata saa hii inavaa inaweza kufanya kazi. Nilizungumza katika vipindi vilivyopita. Sivae makolokocho tu ambaye hana mpango, hivi vyote vina maana. Lakini nikwambieni, sio lingi ya Subiani, sio lingi ya Makata, sio lingi ya Maimuna, ya kwangu, kamba yangu nimetengeneza mimi. Sipendi uongo kukwambieni tu kwamba Subiani kaniletea, sijui katengeneza hii kama wanavyosema watu wengine, sijui Makata, sijui Bedui, sijui Maimuna. Hii sio ya Maimuna, sio ya Makata, sio ya Bedui, ya kwangu mimi. Nimeinunua hii, nikachukua hela zamani nikaigandisha kwa sonara, nikaweka wazi hapa katikati hapa kusudi nitie zile dawa zangu ambazo naweza nikaisupport hii iweze kufanya kazi. Kwa hiyo nimeitengeneza, nimeialika, sasa iko salama na inaweza fanya kazi. Tumeelewana vizuri eh? Inaweza fanya kazi. Kwa hiyo sasa nataka kuonyesheni hii. Haya, kofia mlikataa. Begi mmekataa. Leo mna nini? Tafuteni nyinyi chombo.
Tuna jaba.
Mna jaba. Haya tena jaba. Iko wapi jaba? Ah, sawa. Haya, ndio hili jamani, jaba hili. Jamani, jaba hili. Jaba hili wamelileta wenyewe, jaba hili wamelileta wenyewe, sijakuja nalo mimi, sawa? Sema mwalimu kaja na jaba hili hapa jamani, jaba hili. Sawa. Ringi yangu ni hii hapa, kamba yangu. Naiweka hapa pap, sawa? Jamani, naweka ringi mimi ndani ya hili jaba. Sawa? Ndani ya hili jaba. Kuche Kiwangala. Wewe nagani?
Mwana wa Luti, mwana Simba, na kuweka humu kwenye jaba hili. Sawa? Na ninaituma ilingi iende isafiri ikafanyaje? Iende ikatutafutie hiyo hela ambayo tunasema chuma mtakuona sisi zinavyokuja hizo hela. Sawa? Na lingi hii baada ya muda hapa kamera itulie, sitaki icheze. Baada ya muda hapa mtakuta kwamba hii lingi haipo. Itakuwa imeshatoka kwenda kufanya nini? Kwenda kufanya kazi ambayo sisi tunahitaji ifanye. Tuwe makini. Haya. Lingi yetu ile pale inaondoka. Jamani, nimeona wote lingi imeshatoka. Kwa hiyo hata nikifunua hapa ni kweupe. Umeona ni kweupe eh? Hamna. Hamna. Sanduku ile. Jeupe jaba lenu ile. Sawa, naliweka hapa jaba hili. Tunaendelea. Sasa kinachofuata sasa hivi hapa ni kwamba ni kuituma ile lingi sasa iweze kufanyaje? Iweze kurudi huko ilikokwenda ili iweze kutetea kitu ambacho sisi tunafanya tunahitaji kwa muda huu sasa hivi itufanyie. Tumeelewana vizuri sijui eh? Sasa kuna maneno hapa yanasemwa. Maneno yanasemwa hapa ni yale ambaye kuche kiwangala, chondo chondo cha matola, mzukuru nini? Wa kimbunga. Sawa. Kibamandu, magogo, kolelo, ndende, mundo, nguru, siwapanga, matimbwa. Hii hapa ni mizimu, lazima sisi tufanye tuhitaji waganga. Tunapohitaji mizimu hii ndio tunafanyaje? Kama tunatambika kwamba tunatambika mizimu itukubalie nini yale maombi yetu sisi tunafanyaje? Sisi tunayaomba. Umeelewa vizuri sijui hapo? Kwa hiyo msishangae sema yule bwana kaongea lugha gani? Ah, naongea lugha ya nini? Ya mizimu. Ndio maana tukasemaje? Kinyamkela mwenye mbago hamna lupango, lupango lumala nini? Lumala mwaka. Yaani kinyamkela wewe mama majini huna ngoma, ngoma yako imesha nini? Imeisha mwaka. Yaani maana ile pungo lile limeisha nini? Mwaka. Sisi tunaelewana vizuri mpaka hapo? Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya jambo nataka muwe makini. Msikilize nini ninachosema. Sasa leo lingi yetu imekwenda. Sawa, kwenda kuleta pesa. Lakini tunaisubiri lingi irudi. Lingi yetu itarudi muda dakika ngapi? Sasa hivi nadhani tangu tumeweka inaweza kukimbia dakika 3 eh. Tunasubiri dakika 2 lingi irudi. Sawa? Na lingi hii kwa sababu sijawahi kuionyesha ama sijawahi kuitumia, lakini uwezo wake nataka mjue kwamba uchawi duniani upo, sio mnaongeongea tu, sio mnalopoka lopoka tu nini jamani eh? Haya, lingi hiyo sawa, lingi yetu imesharudi. Sasa lingi yetu imeshatuletea kile ambacho tunachokitaka, sawa eh? Tunachofanyaje? Tunachokitaka. Sasa tunaangalia pesa zimo, tukiangalia pesa zimo zimejaa. Tunaelewana vizuri? Tukiangalia pesa nini zimo, lingi imeleta hela nyingi tofauti na nyinyi mlivyofikiria, sawa eh? Mkono jamani, umeona mkono mweupe? Mimi naingia kabisa naweka hapa, oh, sijui vile sijui vile sijui kadumbukiza aka mikono yangu yote naweka juu. Natoa sasa hela kwenye lingi. Tupo pamoja jamani? Unaona? Sawa. Sasa huu ni uchawi. Sawa. Na kama uchawi tunasema uchawi wa lingi. Sasa lingi ile imetuletea hela nyingi hapo, tumeziona hela hizo hapo zimetoka hizo, hatujui shilingi ngapi, lakini hela hizi mwiko wake mkubwa, mimi siruhusiwi kufanyaje? Kutumia. Naomba mnielewe. Siruhusiwi kutumia, natakiwa atafutwe mtu mtumiaji akatumie hizi nini? Hizi pesa. Maana lazima muelewe. Nasema mwalimu, hiyo hela unapata wapi hivi na hivi? Ah, mimi situmii chochote hizo hela. Ni hela ambazo natoka mtumiaji. Kwa hiyo hii ni lingi. Ndani ya dakika 5 mmeona kazi iliyofanya lingi yetu, imefanya kazi Nzuri sana. Kwa hiyo niwaambie kwamba muelewe, mizimu ipo. Mizimu inafanya kazi kama sisi tunavyotaka inapitika. Sawa? Na sio hizo tu, bado zimo hela nyingi sana huko. Eh? Zimo hela nyingi huko.
Haziishi.
Hazishi.
Tule
Tuende kutoa. Haya. Okay. Ah, so tutoe lingi kwanza. Tuitoe kwanza lingi kwanza. Sawa, lingi hapa imetoka. Lingi yetu imerudi katika usalama kabisa. Mmeona jamani? Kwa hiyo hapa tusidanganye na mtu, sijui lingi itakamatwa, sijui kuna mizi, kuna nini, kuna zindiko. Lingi hapa. Mmeona watu wote imerudi lingi. Sawa. Jamani huko lingi. Sawa. Lingi.
Ndio.
Makameramani huko, waandishi, lingi yetu hiyo hapa imerudi. Hii. Kuna maneno tena?
Hakuna maneno mwalimu.
Tuendelee kutoa hela. Haya. Mimi na jamani.
Mwalimu inatosha tena. Inatosha mwalimu.
Hiyo ndo kazi ya nini? Kazi ya lingi. Sawa. Lingi inafanya kazi kubwa, sio kazi ndogo. Lingi inafanya nini? Kazi kubwa. Msidanganyike. Akatoka mtu akakudanganya, akakutia maneno, na bado zimo. Zimo hela nyingi, si ndogo. Tukisema tuende kutoa sanduku, sio nani sanduku ndogo, lakini tunaenda kutoa hapa mpaka asubuhi humu sisi tunatoa hela. Jamani, si mpo watu wote mnaona hapa?
Unaona mwalimu.
Jamani, Mimi jamani natoa tu. Jamani, hiyo ndo kazi ya lingi, umeona?
Mwalimu sasa mtumiaji mmoja au watumiaji tutatumia sisi hapo.
Utawapa watu wengine hawa wengine hapa kuja kuangalia. Watu wamejaa kuja kuangalia, watu wana shida maisha, tutawapa watumie. Jamani. Hiyo ndo kazi ya lingi. Sasa ukiangalia kwa sanduku hili huwezi kuona chochote. Umeona? Wewe macho kuna hela una, lakini bado humu hela zimo. Yaani maana yake hazijasha. Sawa? Tukiamua kutoa tunaendelea kutoa tu mpaka asubuhi. Hapa zitajaa hapa, chumba kinaweza kikajaa kwa sababu majini sasa hivi wameshakuwa wanafanyaje? Wako tayari kutumikia. Na maana tushawalimisha watumikie na sisi wanafanyaje? Wanatutumikia. Huyu bwana kashamaliza kazi yake kwenye lingi, kashamaliza kazi yake. Lakini ukitia tu mkono umeona sasa ndio ukitia mkono. Hizi hapa. Sawa jamani.
Mwalimu, ili asimame unafanyaje? Ili asimame.
Ngoja nimsofishe basi. Basi ngoja hapo tufanye hivi. Tuchukue lingi tutie tena humu ili arudishe zile, sawa? Haya, tunakudumbukiza. Na kuomba rudisha hizo hela zikotoka. Mara zimekuwa nyingi. Hata hizo zenyewe uliotoa tukisema tuziingize kwenye sanduku hazikuingia. Ndasubiri sekunde kadhaa tu, sasa hivi nitapata jibu kama lingi hapa sifanyaje? Nimesharudi kule ilipotoka. Sawa. Haya, nenda. Nenda. Haya. Lingi yetu ipo ishaondoka. Sawa. Haya, sasa lingi imekwenda kurudisha hela ambazo zilizobaki, lakini lingi hii itarudi sio muda mrefu. Itarudi kwa amri yangu mimi mwenyewe, nikiita irudi ndio itafanyaje? Itakuja itarudi. Sawa jamani, tuko pamoja? Jamani, lingi isharudi. Haya, hii. Haya. Sasa hebu tuangalie hizi hela tulopata kiasi gani.
Kuna mtu anaweza kuhesabu hapa?
Pesa nyingi. Pesa nyingi sana mwalimu.
Hata gunia lingejaa. Sio makaratasi, ni hela. Hata kupanga siwezi. Hata jinsi ya kuzipanga siwezi. Ni wenyewe mtakisia kwa shilingi ngapi hizi? Mtahisi nyinyi wenyewe.
Ile milioni 10 mwalimu.
Tuweke hapa juu pembeni.
Kwa mwalimu, hizo zinaenda kuchukua watu tofauti au sehemu moja?
Hiyo ni siri ya kiganga. Ukituma inaenda inaenda.
Na inaweza kuleta shilingi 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 kweli kweli.
Inaweza silver. Hela yote unataka inaleta. Hata ukitaka nitume kwa mfumo wa dola hapa. Sawa, inaleta mfumo wa dola vile vile na itafanya kazi na utaona madola hapa yamejaa. Ukitaka euro itafanya kazi, euro itajaa. Hazina shida.
Kwa sababu mwalimu, kwa mfano wewe ukitumia tu shilingi 10,000 tu inakuwaje?
Mimi siruhusiwi kutumia zira.
Pia zote au Utazulika.
Ni mwiko kutumia fundi unatengeneza kitu kama hiki. Umeona? Na hizi kamba hizi. Mimi naweza kusema sio kama sio nafanya biashara utamaduni. Naonesha umeona zile hizi? Alafu zinaruhusu zote zirudi kule zilipotoka. Mtazituma hapa hapa, zitarudi kule zilipotoka zote, itakuwa sanduku jeupe.
Unasema tugaia. Unasema tugaia.
Nyuma napenda wizi eh? Napenda kuiba. Hatuna longolongo. Jamani. Umeona mzigo? Haya. Sasa tunazitia humu hela zirudi zilipotoka. Sawa? Haya bwana Ringi, natakiwa urudishe pesa za watu pale zilipotoka. Tunashukrani mbuko mbukwe aega aega. Ndugu zangu, kwanza kuna mtu ana swali yote? Nataka turudishe hela au tugawe, gawane?
Turudishe mwalimu.
Turudishe. Hilo ndio zuri. Basi niseme kwamba hatutochukua hata shilingi 100, pesa zote tarudi zilipotoka. Kwa hiyo mganga mwenzangu hapo, mganga mwenzangu kuja kutaka kuona, na ndio wewe ndio ulileta lidude hili. Na wewe ndio ulikuwa unanipigia simu. Na nilikwambia tukae meza moja tufanye practical mimi na wewe. Sawa? Hapa tufanye practical, sawa? Mimi nimetumia leo kamba, maana nina vitu vingi vya kufanya. Lakini vile vile nilikuwa nataka nitumie elizi, tutaka kutumia kamba. Sasa nilikuwa nataka sasa muda umefika sasa hivi, kama uko tayari njoo hapa, sawa, na hilo pembe lako kaa hapa, sawa. Tunasema tumolete, unatengeneza ndio bingo, utengeneza tumolete. Njoo mimi nimekuonyesha advertise ya kamba tu, nakwambia nina vitu vingi. Bado sasa sijakuonyesha kazi yake nini. Sawa. Bado hizi pete ambazo nimevaa zote sijakuonyesha kazi yake nini. Zote zitafanya kazi leo hapa.
Kwa maana hili jambo leo ngoma inogile kama hano. Hatutaki kulipeleka le kiharaka haraka. Kwa hiyo fundi mwenzangu unasemaje, unakuja? Iti hapa mimi nakusogezea karibu. Unakuja? Njoo, unaogopa nini? Sio kamera tu. Sasa vitu kama hivi hapa ndio vinatakiwa tuonyeshe watu, sio kila siku tunapeleka kwa mitandao vijembe tu vijembe kwa mitandao. Mitandao ya nini tunalumbana? Eh? Box mmekuja nalo wenyewe ili hapa. Ah, nipeni sanduku lingine lolote lile. Mimi hata kuletea pipa hapa nikujazie leo, nitakujazia pipa. Aite pipa. Tuache maneno ya propaganda. Tuache sana mdomo. Sawa? Kamba yangu nitakupa uikague, uiangalie, uipekue unavyotaka. Na mimi ile pembe lako nipe nilikague, niliangalie. Tunakaa hapa mimi na wewe tunafanya vitu kule, watu nataka waone kule. Ishu kule, kule ndio watu wanataka waone kule. Mimi na wewe tunataka tuoneshe watu kule. Sio tuongelee hivi pembeni pembeni, hivi pembeni haifai. Unasemaje? Sisi tuongee tu, tuongea. Ndio ongea basi kwa sababu tukusikie. Unasemaje? Kutikisa kichwa nasaidia nini? Kuna watazamaji kule wanataka wasikie sauti yako. Unasemaje?
Mwalimu bwana, nimesurrender. Umeelewa nini ninachokifanya?
Uganga kusoma ndugu yangu. Mimi mwenyewe mwanafunzi nataka nisome kwako. Kuna vitu njoo ukae hapa uonyeshe vitu na mimi nivisome nisivyovijua. Na wewe usivyojua njoo usome kwangu, ndio ufundi ulivyo. Jamani. Nasubiri tena mtihani mwingine maana mimi bingwa kupewa mitihani kila siku. Ukisema haya ni waage. Bye bye.